Kwa miaka mingi Rhian Lewis amekuwa hawezi kuona kabisa kupitia jicho lake la upande wa kulia na bado hana uwezo wa kuona vizuri kupitia jicho hilo. Yeye anaugua maradhi ya kurithi yanayoathiri jicho.
It's a bit like if somebody's putting a dimmer switch off ever so gradually, and the dimmer switch is going lower and lower and lower, and the light is going less and less.
Imekuwa kama vile mtu anayepunguza mwanga, halafu huo mwanga hujizima kidogo kidogo.
Ugonjwa wake hauna tiba, lakini majaribio katika hospitali hii iliyo katika mji wa Oxford yamebadilisha maisha yake. Mwezi wa Juni, madaktari walifanya upasuaji mgumu, wakapandikiza kifaa kidogo sana cha elektroniki nyuma ya retina au ni sehemu inayopeleka nuru ndani ya jicho hasa. Miezi iliyofuatia, uwezo wa Rhian ulianza kuimarika.
Yeah, so it's a pulse round and
Hapa ndio anahisi hasa uwezo wake wa kuweza kusoma saa.
Have a feel? Oh, it is.
Nafikiri tatu ni ndefu.
Oh my God!
Ah, ndiyo! Ah, Mungu wangu, nimeipatia.
Kwa miaka 8 Rhian hakuweza kuwaona vizuri watoto wake. Upasuaji huu umebadilisha hali hiyo. Waliofanya upasuaji huu wanaamini kuwa kifaa hiki kinaweza kubadilisha maisha ya watu wengine. Suluma Kasim, BBC.